Ya Simba Sports Club. Ikiwezekana tuandamane. Tuandamane. Watoke kwa lazima, maana hawa watu wanaonekana hawataki kutoka. Tutaandamana matawi yote, tutajaribu kuwa na mawasiliano, tuandamane matawi yote ya Dar es Salaam ama ya nchi nzima, watoke kwa nguvu. Wale wangekuwa Yanga Afrika wasingekuwepo. Yanga Afrika ungetaisha mikwaju, Yanga Afrika najua mikwaju ungekuwepo wasingeingia ofisini. Ila Simba ni wastaarabu. Ustaarabu wetu unatuponza mpaka leo hii tulipofikia. Kwa hiyo mimi nawapa rai viongozi wa Simba. Walipofikia waachie timu yetu. Tuko razi Simba iongozwe na Friend of Simba. Tuko razi kuliko aibu tunayoipata sasa hivi. Friend of Simba walipokuwa wanaongoza Simba, haijawahi kufungwa goli 5 na Yanga. Au ligi kufikia hapo tulipofikia, Friend of Simba ninavyojua mimi ilikuwa na uwezo kufanya hivyo. Wale ni watu ambao wanajaribu kuwa pamoja, Simba ifanye vizuri ili wao wapate sifa ndani ya nini? Ndani ya Simba. Lakini sasa hivi mambo ni kama unavyoona, mwaka kesho unaweza kushangaa timu inashuka daraja. Mimi ndo nakueleza, haki ya Mungu. Ilipofikia sasa hivi inaweza kushuka daraja. Ila sasa kuna wapenzi wengine ni wanafiki. Hawataki kusema ukweli. Ni watu wa kuyumba yumba hivi. Sijui wanapewa chochote, sijui inakueje. Mimi siogopi, maana mimi ni nani? Mimi ni mchungaji, mimi nimenyooka hivi. Unapofanya vibaya nitakwambia. Unapofanya vizuri mimi nitakusifia. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, jambo hili ambalo imefikia hatua mpaka mimi mchungaji nazungumza, linatuuma hata sisi. Unajua kuna watu wanasema eti mchungaji kwa nini anapenda mpira? Sisi na sisi ni watu, sio malaika. Sisi ni watu kama binadamu watu wengine. Tunapenda mpira kama watu wengine wanavyopenda mpira. Sasa wao wanasema mchungaji eti kwa nini unaingia kwenye mpira? Watu waachie kina nani sasa? Na sisi ni binadamu. Na sisi tunapenda, sisi tuna mioyo kama watu wengine. Na sisi roho inatuuma. Kwa sababu kuna jamaa mmoja aliniuliza eti mchungaji umekuja kujeje huku? Mimi ni mchungaji wa Mungu, wa kufundisha mambo ya Mungu. Ila na duniani tupo. Sisi hatuishi anga ingine, tunaishi duniani. Na duniani tunapenda kama nyinyi mnavyopenda. Kwa hiyo ndugu zangu ndo hayo. Asanteni sana. Asante sana. Asante.